Hi, karibu tena katika channel yetu. Kwa jina naitwa Dennis Leonard. Kwa siku ya leo napenda kueletea mwendelezo wa namna gani ya kufungua YouTube channel. Najua umesikia mengi juu ya YouTube channel kuwa inalipa bla bla. Sitaki kukuingilia kutokana tayari una ndoto zako na hisia zako juu ya kufungua YouTube channel. Lakini umeshawahi kujiuliza swali, ni namna gani unafungua YouTube channel? Ni jinsi gani unaendeleza YouTube channel? Haya ni mambo muhimu ya msingi kabla hujafungua YouTube channel yako. Ndugu yangu, ni kitu kigumu sana kuanzisha YouTube channel kuliko kuwa na profile yoyote ndani ya social media yoyote. Hakikisha unafanya research juu ya channel yako. Hakikisha unaandaa video au content utakapozitoa kabla hujafungua channel yako. Hakikisha una vitu vya kurepresent ndani ya YouTube channel yako kabla hujaenda kufungua YouTube channel yako. Vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuwa navyo vya msingi hasa kabla hujafungua channel yako, hasa ni simu mbili. Unatakiwa una simu mbili zote ambazo zikiwa ni smart. Ukiwa na smart mbili, moja itatumika kama kamera yako na nyingine itatumika kama mic yako. Swala la kuedit, utatumia simu mojawapo ambayo itakusaidia kuedit video zako. Hilo sio swala ngumu, nitakuelekeza video zijazo. Lakini katika mwendelezo huu na kupenda kuelezea kwako ni jinsi gani unakwenda kufungua YouTube channel. Kabla sijaenda kuelekeza jinsi gani unafungua YouTube channel, umejipanga kwa namna gani kwenda kufungua YouTube channel. YouTube channel ina faida mno, haijalishi uko Tanzania, Afrika au uko nje, nchi yoyote ndani ya Afrika au nje ya Afrika. Endapo utakidhi vigezo na masharti vilivyowekwa na YouTube, utafanikiwa kuwa successful na kupata kitu ambacho kinaonekana, kinasemwa na watu wengi kuwa malipo. Hakuna malipo yoyote duniani yasiyokuwa na jasho. Lazima uumie ili uweze kupata faida. So unapokwenda kufungua YouTube channel yako, hakikisha mambo yafuatayo utayakusudia katika kutengeneza YouTube channel yako. Hakikisha una content za kutosha. Hakikisha tayari una mambo ambayo unakwenda kuyaweka ndani ya YouTube channel yako. Mambo hayo ninayozungumzia, labda unauza duka, unaweza kuwa unaelezea bidhaa zako ndani ya duka lako. Bidhaa hii shilingi ngapi, bidhaa hii shilingi ngapi, bidhaa hii faida zake, bidhaa hii madhara yake, bidhaa hii inapatikana wapi. Ni mfano. Unaweza kuwa labda na saluni ya kike ukielezea mambo mbalimbali juu ya saluni yako, vifaa mbalimbali ulivyo navyo, bidhaa mbalimbali ulizonazo ndani ya saluni yako. Licha hayo, unaweza kuelezea mambo mbalimbali juu ya jamii yako inayokuzunguka kutokana na mambo ya kila siku yanayozunguka. Maybe unauza baa, unataka kuwahoji wafanyabiashara wako, wateja wako juu ya huduma zako unazotoa. So kuna mambo mengi sana ya kufanya ndani ya YouTube channel endapo utakuwa serious. Kufungua YouTube channel ni kitu rahisi sana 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 sana, lakini amini nakwambia, usije ukafungua YouTube channel kama hujajipanga kwenda kufungua content, kufanya content ambazo zitafanya watu wafuatilie channel yako. Haya ni mambo ya msingi muhimu. So wiki ijayo, kabla hatujaendelea ndani ya wiki ijayo, ningekuomba kama tutakuwa wote ndani ya wiki ijayo, hatuwezi kujua na hali ya ugonjwa wa corona, Mungu atuepushie. Ningependa uandae vitu vikuu vitatu. Andaa simu yako, andaa bando ya kutosha, andaa email, fungua email ambayo inahusisha jina lako ambalo utakwenda kufungua wiki ijayo. Hakikisha una email ambayo ina jina ambayo utaenda kutumia kwenye YouTube yako. Hakikisha una namba ya simu ambayo utatumia kuverify email yako kwa ajili ya kuilinda email yako pia na YouTube channel yako. Ukiwa nayo yote hayo, hakuna shida. Wiki ijayo tutakuelekezana step by step juu ya kufungua YouTube channel. So ungana nami kwa mwendelezo wa video nyingi zangu ndani ya channel yangu, nitakuelekeza kila kitu hadi pale utakapokuwa wote na subscribe 1000, tutajua jinsi gani sasa nini kinafuata, ili kitu gani ambacho tunatakiwa kuverify sasa ili uweze kuendelea sasa na mambo mengine ya msingi. Lakini mwanzo siku zote huwa na mgumu. Mimi kama mimi mpaka sasa na subscriber 500. Ilikuwa ni vigumu sana kupata subscriber 500, lakini namshukuru Mungu kutokana na juhudi nilizofanya mpaka sasa na subscriber 500, kutokana na juhudi zako pia za kuendelea kunifuatilia mimi. Asante sana, lakini tukutane wiki ijayo. Bye bye.